Ninakuhitajinaninahuzuni. I need you and I'm sad.
Wewe ndio Mungu muumba mbingu na nchi. Tawala Mungu wa milele, unaye tuwazia mambo mema kila wakati, unayetupenda upeo kila wakati. Wewe ndio unaikuza thamani yetu, ndio wewe unaikuza thamani yetu. Tungekuwa wapi leo? Tungekuwa tunafanya nini leo? Tungekuwa tunafurahia wapi? Yekarababasie de santo. Ni wewe Bwana peke yako unaweza kuyaona mateso ya watu wako wanayoteswa. Halafu neno lako linasema umeshuka kuja kuokoa, umeshuka kuja kuwatoa kwenye mateso yao. Ndio maana leo tunakuabudu peke yako. Wewe ni wa thamani. Kuwa na wewe ni bora kuliko vyote. Nitoke kwako niende wapi? Maana kwako yako maneno ya uzima, kwako yako maneno ya uzima. Na neno lako linasema wasipokuabudu, wasipokusifu, hata mawe utayainua. Ili Bwana uabudiwe, ili Bwana uabudiwe, ili Bwana uabudiwe. Yakamarabashea, tunanyenyekea chini ya uvuli wa mkono wako, tukauona uzuri wako, na ulibariki neno lako, neno lako la jioni ya leo likatufundishe kwa neema yako, katupe maarifa tena, e Bwana, ziongeze thamani zetu tena, kwa kuwa ni Mungu uliye hai, ni Mungu mwenye nguvu. Umesema heri wale wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Jina lako litukuzwe. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe kabisa. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe kabisa. Makofi ya shangwe na vigelegele kwa kweli Mungu aliye hai. Bwana Yesu, jina lako lihimidiwe tena. Asante kwa ajili ya jioni njema yenye nguvu. Tuko tayari kujikula kwako, maana watumishi wako waliwapa chakula kinaitwa mana, chakula cha mbinguni. Hata leo tupo kwa ajili ya chakula cha mbinguni, kwa kuwa ndiwe Mungu ulio rafiki mwema wa karibu, unaweza kutupa chakula cha mbinguni katika Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe kabisa. Basi naitukuza jina la Mungu mwenye nguvu, Mungu wetu asiyeshindwa, aliyejaa neema. Ametupa jioni nzuri, jioni ya baraka tele, nasi tumeipokea katika upendo na katika nguvu. Taenda moja kwa moja kwa ajili ya kuangalia neno la uzima. Kichwa chetu cha somo kinasema Faida ya kubeba upendo ndani yako. Faida ya kubeba upendo ndani yako. Inawezekana zikawepo faida nyingi, lakini leo Roho Mtakatifu ametupa tujifunze faida moja katika mojawapo ya faida. Faida ya kubeba upendo ndani yako. Taenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili. Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili. Tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa 4. Biblia inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona ya kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako. Sema, lakini nina neno juu yako. Sema, lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja upesi, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Sema amen. Andiko la pili tutakaloenda nalo inatoka kwenye kitabu cha Ruthu. Andiko la pili inatoka kwenye kitabu cha Ruthu sura ile ya pili na ule mstari wa 8. Ruthu sura ya pili mstari wa 8. Basi Boaz akamwambia Ruthu, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wengine, karibu na wasichana wangu. Macho yako na yaelekee konde walivunalo, ufuatane nao. Je, sikuwaagiza vijana wasikuguse? Haleluya, sema amen. Je, sikuwaagiza vijana wasikuguse? Tena ukiona kiu, wende kwenye nyumba, wende kwenye vyombo, nawe ukanywe walioyateka hao vijana. Ndipo aliposujudia akainama mpaka nchi. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Yesu makofi ya shangwe kabisa. Uko uwezekano mkubwa ambao Roho Mtakatifu mwenyewe amekusudia Kwa nini tujifunze juu ya habari ya upendo? Tumesoma andiko la kwanza kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo. Biblia inasema juu ya jambo la upendo. Inawezekana tukawa tumesoma maandiko mengi, lakini point ambayo tunaweza tukaondoka nayo pale ni upendo. Bwana anasema na kanisa la Efeso katika andiko hili la kinabii, anatuonyesha kwamba yako mambo ambayo yalikuweko, yako ambayo Bwana mwenyewe alikuwa ameyakusudia juu ya kanisa la Efeso. Lakini tafasiri ya andiko tunayokutana nayo inayosema leo nina neno juu yako. Ndio maana kutoka huko mwanzo amekuja moja kwa moja alipotaka kuongelea juu ya habari ya neno la upendo kwa kanisa, amelitenga, amesema nina neno juu yako. Sema amen. Anasema ulikuwepo upendo, kuna upendo watu hao walikuwa nao. Sasa Bwana mwenyewe anapoangalia upendo huo hauoni. Kwa kitendo cha watu hawa wa kanisa kutokuwa na upendo, au kitendo cha watu hawa wa kanisa kupungukiwa upendo ule waliokuwa nao, Bwana anasema wamepoteza. Watu hawa wamepoteza nini? Ukishaona Mungu anakupa mafunuo ya kuonyesha ya kwamba hasira yake inaishi kwenye maisha yako, maana yake kuna shida. Anasema watu hawa wasipotubu, watu hawa ambao wamepoteza upendo wa kwanza, wasipotubu wakarudi kwenye njia yao ya kwanza, wakarudi kwenye upendo wao wa kwanza, Biblia inasema Bwana atakuja na ghadhabu yake. Bwana atakuja upesi kwao. Haji upesi kwa ajili ya kuwabariki. Sema asante Yesu. Haji kwao kwa ajili ya kuwapa baraka. Watu hawa ambao wamepoteza kiwango cha upendo wa kwanza, ambayo maisha yao kabla ya leo Bwana alikuwa anayafurahia. Bwana hawapi neno hili na unabii kwamba anakuja kuwapa baraka. Anasema wasipotubu, wasipotubu, wasipotubu na kubadilika, yako mama ambayo yalikuwa yamekusudiwa juu yao, moja, hayatatokea. Mbili, yako mambo hayakutakiwa kuwa juu ya maisha yao yatatokea. Kwa sababu gani? Maanake kama mwanzoni nilikuwa naishi maisha ya kumpendeza Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Sema amen. Kama mwanzo nilikuwa nayaishi maisha ambayo yanamfurahisha Bwana na kumpendeza, lakini sasa maisha ambayo anayaishi sasa yana mashaka, na Mungu anasema anakuja kwangu upesi nisipotubu. Maana yake sasa kuna mabadiliko kwenye maisha yangu, mabadiliko ya mabaya yatakuja kutokea. Sema amen. Maana yake kuna jambo ambalo halistahili, kuna jambo ambalo si kusudio la Mungu litaanza kutokea kwenye maisha yangu. Kwa kila mtu wa kanisa anapoishi, Lazima ujue kama maisha yako unayaishi ya upendo ni kweli yanamfurahisha Mungu, lazima ukae kusimama kwenye njia hiyo hiyo, usibadilishe. Sema amen. Ukishaona kwenye maisha yako, kwenye mambo unayoenda nayo, mambo unayoyafanya, upendo unapungua. Sio upendo unapungua, ila kuna package, kuna vitu kwenye maisha yako vinaanza kupungua, kwa sababu kama watu hawa walikuwa na Mungu wanaishi naye, na Mungu mwenyewe anawahudumia kupitia upendo wao walionao. Maana yake Biblia inasema pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi kwa namna gani? Kwa maana yake Mungu akiwa pamoja na wewe akafurahia juu yako, kuna package utazipata za kimungu ambazo hukuwa nazo. Kwa maana yake kuna mambo mabaya yanaenda kutokea. Anatufundisha vizuri, anatuambia, anasema, sema amen. Mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Sema amen. Pigie Yesu. Inawezekana umeme umerudi au haujarudi. Tuende vizuri kabisa. Pigie Yesu makofi tena. Shetani anayeshindana na TANESCO ashindwe kabisa, maana hali ya mji sio nzuri. Mimi nimeshachukua sora, nasubiri kununua betri na inverter nifunge, kwa sababu hii hali hamna. Kwa sababu tunaelekea kwenye kipindi cha joto kali Dar es Salaam. Sema amen. Kwa hiyo unajipanga. Ili sio somo, lakini kuna mazingira mengine ukishaona dalili ya nchi inakaa fulani hivi, na wewe lazima ukae fulani ili usilalamike sana. Amen. Kwa hiyo mimi baadaye na mimi nipigie makofi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi baadaye wakati watu wanalalamika umeme usiku kucha hujakuwepo, mimi nitakuwa sikumbuki. Amen. Ni kadogo lakini unanunua kidogo unaweka ili tusiendelee kuitukana serikali. Kwa sababu umeme kukatika kila siku asubuhi mpaka jioni, anayeuza ice cream si lazima atatukana tu. Umeokoka lakini unajikuta umetukana serikali, umetukana rais kwa sababu ice cream zimeharibika, ubuyu umekataa. Sema amen. Kwa hiyo ili kuendelea na utakatifu, Mungu atusaidie, kuna vitu tuviweke sawa ili tusitukanane na waliopewa majukumu. Pigie Bwana Yesu makofi shangwe. Basi twende moja kwa moja, tunaendelea na kipengele chetu kuangalia hii nafasi ya upendo, jinsi ambayo ilikuwa ina uwezo mkubwa wa kuwafanya watu wa Efeso waweze kwenda na Mungu sawa sawa. Lakini baada ya kupungukiwa na upendo watu hawa, yako maneno Mungu anasema juu ya watu hawa. Katika Ufunuo sura ya 2 tumesoma mstari wa 8, ametuambia kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba, asema vya dhahabu. Asema nayajua matendo yako na taabu yako na saburi yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira. Haleluya! Yaani hapo ndo pazuri. Sema tena ulikuwa na subira. Tena ulikuwa tena na kuvumilia. Anasema kwa ajili ya jina langu wala ukuchoka. Sehemu yenye upendo hiyo, yani sifa yenye upendo.
Maanake unapoona maneno haya yanatajwa, mtu huyu Efeso au mtu huyu wewe, kipindi upendo hujapungua juu yako, Bwana anasema ulikuwa na subira. Kipindi upendo ulikuwa hujaondoka ndani yako, Biblia inasema ulikuwa si mtu wa kuchoka. Kipindi upendo unaishi ndani yako, Biblia inasema ulilishika, ulilitetea, uliteswa kwa ajili ya jina la Bwana. Piga Yesu makofi ya shangwe. Maanake hizi point anazozitaja hapa ya kwamba ulikuwa moja, ulikuwa mbili, ulikuwa na uvumilivu tatu. Haya mambo haya ni matunda ambayo yanatembea na mtu ndani ya upendo. Anashuka chini hapa, anashuka chini hapa, anashuka chini hapa, anasema kwenye mstari wa 4, anasema lakini ninalo neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza, basi kumbuka ni wapi uliko anguka ukatubu. Kwa maana yake sasa, kuacha upendo, kupoteza upendo, kuna sehemu ulifanya nini? Ulianguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya matunda haya ya kutokuchoka yanatokana na upendo. Sema amen. Neno la uvumilivu linatokana na upendo. Neno la kuishika neno jina la Bwana linatokana na upendo. Ndio maana Biblia inasema pasipo upendo, pasipo upendo ni bure. Pasipo upendo hakuna cha maana. Pasipo upendo hakuna kumuona Mungu. Maana pasipo upendo hakuna uvumilivu. Pasipo uvumilivu hakuna wokovu. PS makofi ya shangwe. Pasipo upendo utachoka. Pasipo upendo utakata tamaa. Pasipo upendo, hata ukishakata tamaa na kuchoka, kuna muda mwingine hata sikio lako halitataka kusikia Mungu anasema nini. Kwa wanasema kumbuka ni wapi ambapo ulianguka, ili ya kwamba ukatubu, kwamba utakapotubu upendo ukarejea tena ndani yako. Yako mambo gani ambayo yatakaa ndani yako? Anayasema alikuwa nayo Efeso mwanzoni, ndiyo yatakayorudi. Uvumilivu, kutokuchoka, kulishika jina la Bwana. Amen. Na faida, yani hapa tukifukunyua, unajua Waswahili wanasema kufukunyua, yani tukiangalia kwa ndani zaidi, mojawapo sasa, ili sio somo lenyewe, lakini huku ndani nataka nikuingize kwamba mojawapo ya hasara sasa, kuna faida ya kupata kukana upendo ndani, lakini mojawapo ya hasara ya kutokana upendo ndani, anasema mtu huyu alipokuwa na upendo mwanzoni, alikuwa na neno la Bwana, alikuwa na uwezo wa kulishika, kulitetea, kuteswa kwa ajili ya jina la Bwana, maana amemjua Mungu. Sema amen. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Zaburi ya 91 mstari wa 10, anasema mabaya yatakupata. Anasema utawakanyaga simba, mwana simba, nyoka, joka, wachawi, washirikina, waganga wa kienyeji wote. Anasema kwa sababu gani? Kwa sababu umelijua jina la nani? Jina la Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kwa ukisha kuwa na upendo, maana yake ndani yako utakuwa na uwezo wa kulibeba jina la Bwana. Ukilibeba jina la Bwana, maana yake sasa kwenye maisha yako wewe ni mshindi kila siku. Hakuna mganga mwenye nguvu juu yako, moja. Hakuna mchawi mwenye nguvu juu yako, mbili. Hakuna shetani mwenye uwezo juu yako, tatu. Hakuna mzimu wa babu yako wala nini. Labda kama una upendo, hiyo package sio ya kwako. Unaweza ukajitahidi kuomba, kuita Yesu, kuomba kwa namna gani, lakini kwa sababu gani Biblia inasema pasipo upendo ni bure? Silaha zote, tishio za kiroho, silaha zote zinazomtisha shetani na mizimu yake, yote imekaa kwenye package moja inaitwa upendo. Hawa watu Maana yake wakiyaishi maisha bila upendo, maana yake wanaishi maisha bila Mungu. So Biblia inasema Mungu mwenyewe ni pendo. Kwa kama pendo mwenyewe hajakaa ndani yangu, maana yake sina Mungu. Kama sina Mungu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Pasipo mimi upendo, pasipo mimi neno, pasipo mimi jina la Bwana, pasipo mimi Yesu, hamwezi kufanya neno lolote. Sasa wewe tembea na kisirani chako ulichoamka nacho asubuhi, ingia kwenye maombi uondoke nacho, uhisi umeomba. Hata ukifunga 10 kavu, hakuna Mungu. Biblia imeshasema hauna Mungu. Hauna nani? Hauna Mungu. Sema amen. Mungu ni upendo. Kama Mungu ni upendo, kama sina upendo nani? Sina nani? Sina Mungu. Na kama sina Mungu, maana yake nini kitakachotokea? Kila jambo nitakalokuwa nalifanya kwenye maisha yangu nitakuwa nafanya mimi, sio Mungu. Na Biblia inasema waziwazi, njia unayoiona ni sawa machoni pako, inaweza ikawa ndiyo inaenda kutupa kwenye nini? Kwenye shimo. Ila Mungu ndiye mwenye macho ya kuona ya kwamba biashara unayotaka kuifanya ndiyo sawasawa, ya kwamba hii hapana, hii ndiyo, kazi hii hapana, hii ndiyo. Mungu huyu anaitwa upendo. Kama hajaishi ndani yako, hauna nani? Hauna Mungu. Neno hili ni gumu kumwambia mtu hauna Mungu. Atalalamika, ataandamana, atatamani kwenda mpaka Ikulu kuomba askari, lakini ndivyo Biblia inavyosema. Ndivyo Biblia inavyofanya nini? Inavyosema. Tumesoma andiko la pili. Sema amen. Kutoka kwenye kitabu cha Ruthu mahali hapa amesema sura ya kwanza. Maandiko haya tunaweza tukasoma yakawa na historia ndefu kidogo, lakini liko neno moja ambalo nimelipenda hapa, ambalo mtumishi wa Bwana anasema kwenye mstari wa 8 hapa, anasema neno zuri sana. Anasema basi Boazi akamwambia Ruthu, mwanangu, sikiliza wewe, usiende kuokota masazo. Usiende, level yako imekuwa imebadilika. Usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae hapa papa hapa karibu na wasichana wangu. Macho yako na yaelekee konde walivunalo, ufuatane nao. Je, sikuwaagiza vijana wasikuguse? Sikuwaagiza vijana wasikuguse? Yaani huyu dada ameshakuwa mtu special kiasi kwamba maji ameshaambiwa akipata kiu anaenda na kunywa bure. Alikuwa anaokota masazo kwenye shamba, imefika wakati anaambiwa usiende kuokota, utakula, utashiba, utalala, utapumzika. Kama ni maji ya kuoga utaoga. Ni jambo gani ambalo tunakutana nalo? Biblia inawataja watu wengi hapa, lakini yuko mtu mmoja maarufu anaitwa Ruthu. Wangeweza kusema Naomi, wangeweza kusema wengine, lakini anayetajwa mwanamke huyu Ruthu kwa sababu liko jambo moja linaitwa upendo, ndilo aliyokuwa amebeba ndani yake. Ruthu alipobeba neno la upendo ndani, hakujali ya kwamba mume wake amekufa au hajafa. Upendo ulianza kutembea kwenye maisha yake. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Mama mkwe anamwambia ya kwamba wewe uende ukaolewe na mwanaume mwingine. Ingewezekana Ruthu akakubali akaenda kuolewa na mwanamke mwingine, lakini upendo uliokuwa unaishi ndani yake ulishindana naye.
Ruthu anaelekezwa, inawezekana njia ya yeye kuelekea ilikuwepo, lakini akili zake zinasema aende, lakini upendo unasema huyo amefiwa na mume wake. Ruthu anatamani kwenda peke yake akaolewa, upendo unakataa, unamwambia hapana, huyo amefiwa na kijana wake. Upendo unamwambia huyo amefiwa na vijana wawili, lakini upendo unafika sehemu unampeleka Ruthu kuendelea na kutembea na mama mkwe, asimwache. Upendo ni kitu cha ajabu. Upendo unampeleka wapi dada huyu? Akili za binadamu, mama mkwe anadhani ya kwamba watakapoelekea huko ndo watapata wanaume wazuri. Upendo umefanya vita na mwanamke huyu, umeshindana naye mpaka amefanya kazi ya upendo. Sasa anaandamana na bibi huyu, wanaenda pamoja na bibi huyu. Historia yake ni ndefu kidogo, lakini mwisho wa siku mwanamke huyu ambaye ni mjane, na Biblia inasema watu hawa walikuwa wanazungushwa zungushwa kwa sababu ya mateso na njaa. Sasa mwanamke huyu ambaye ni mjane na maskini mwenye njaa njaa, imefika wakati sasa anaambiwa ya kwamba utakula, utashiba, utaoga maji utakunywa, hata wengine wachote, wewe utakunywa maji. Piga Yesu makofi ya shangwe. Kwenye maisha yako unayoishi, hata kama unapita kwenye dhuruba na taabu za aina gani, kama una uhakika una kitu cha upendo ndani yako, usiwe na wasiwasi. Kuna sehemu lazima utafika. Kama una upendo, wewe kuwa na mashaka, unaruhusiwa kuwa na mashaka. Kama una upendo, wewe unaruhusiwa kuwa na wasiwasi. Lakini kama unaishi na upendo, package ya upendo, kama ni package ya upendo inaishi ndani yako, nakwambia kuna watu watashuhudia, wataihadisia historia yako, watasema huyu alikuwa hivi. Hawakujua kwamba upendo unapotembea ndani yako, Biblia inasema ya kwamba unabeba saburi, unabeba faida ya Mungu. Biblia inasema upendo, Mungu mwenyewe ni upendo. Ulikuwa inawezekana una kitu au unaishi maisha ya taabu kama vile una Mungu. Wanaweza watu wakawa waliongea maneno mengi, wangekuwa na uwezo wa kuchunguza ndani, wakagundua ndani yako kuna upendo, wasingeongea. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Upendo ni kifungashio. Upendo ni kifungashio. Upendo ni kifungashio cha baraka za mtu. Ukiwa na upendo, hata kama baraka iliyotabiriwa mwaka jana haijatokea, ukiwa na upendo, hata kama baraka uliyoiota mwaka jana haijatokea, ukiwa na upendo, hata kama baraka ambayo uliiota jana kwenye usiku hujaiona, lakini nakwambia iko siku hichi kifungashio hichi, zipu yake inatoka kidogo kidogo. Yako mambo utakuja kuyashuhudia, utajiuliza yalitoka wapi. Haya mambo yalikuwepo ndani ya kitu kinachoitwa upendo, na Mungu alikuwemo ndani yake. Piga Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Unaweza usielewe unapoona au kusoma habari za Musa, ya kwamba Musa Misri alikuwa na kesi kwamba labda aliua mtu. Ilianzia wapi Musa mpaka anaenda kugombelezea ugomvi mpaka mtu anakufa, anakuwa wanted kwenye taifa la Kifarao? Ulikuwa ni upendo. Musa kwenda kufanya vile kwa sababu alikuwa ni muuaji. Musa kwenda kufanya vile kwa sababu alikuwa ni mgomvi. Upendo wa Musa ambao haulikuwa ukubaliani wana wa Israeli kuteswa namna ile, ule upendo uliomsukuma kufanya yale mambo. Musa ameogopa kukaa kwenye taifa lile la Misri, amekimbia, ameenda kwa mchungaji wa ng'ombe na wanyama. Ile package ya upendo, kifungashio bado kiko ndani yake. Kumbe anachunga ng'ombe wa mama mkwe, baba mkwe, anachunga wanyama wa baba mkwe. Upendo bado unakaa ndani ya Musa. Ilipofika wakati ile zipu sasa inabidi itoke, ghafla ule upendo sasa unafunguka, unatoa nafasi ya Musa sasa, ili kuonyesha watu Musa ni nani.
Biblia inasema ghafla Mungu anajitokeza kwenye kichaka ambacho hakiwaki moto. Musa anaona maajabu ya Mungu, ni kumbe upendo ndani yake unafunguka kwa ajili ya kumtambulisha yeye ni nani. Angeweza kuogopa kwenda kwa Farao kwa sababu ya historia ya Farao na namna Farao alikuwa anajua Musa ni mtu wa namna gani. Huyu kijana akafanya makosa huko, lakini upendo ukiwa unakaa ndani yako, wakikwambia nenda hapa, hauwezi ukapata historia ya kwamba kulikuwepo na miungu. Mungu alipomwambia Musa, Mungu alikuja kwa Musa akafungua ile package ya upendo ndani yake. Musa hakuwaza tena habari za wewe ni nani. Package ya upendo ilifunguka ndani ya Musa. Ile package iliyosababisha Musa anafanya makosa ya mauaji kule Misri. Ile package ilipofunguka ndani ya Musa, Musa hakuuliza tena, nikienda nimwambie wewe ni nani? Jina lako ni nani? Mimi ni nani hata niende? Mimi sio mzungumzaji, nitaongeaje? Ile package ya upendo ilipofunguka ndani yake, hayo maneno ndani ya Musa yalikoma, hayakurudia tena. Musa alichotaka ni kwenda ili kuokoa watu wale, ili kupeleka taifa aliyotumwa. Upendo unapofunguka ndani yako, lile eneo ambalo hata wewe ulikuwa unasema bibi yako aliweka mizimu mikali, wataona asubuhi mapema umeshafika hapo. Sema ambao nakwambia kwamba usiweke duka hapa, hapafai. Ghafla upendo ukishafunguka ndani yako, utajikuta unaweka duka na kuuza, unauza, kwa sababu upendo ni Mungu. Upendo ni Mungu. Ukipoteza upendo, umempoteza Mungu. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuviomba kwenye maisha yako ni upendo. Kati ya pointi zenye nguvu, miongoni mwa pointi zenye nguvu za kuziomba kwenye maisha yako ni upendo. Kama una upendo, hata kama utakuwa na mali za aina gani, muda wowote na jambo lolote linaweza likatokea. Muda wowote na jambo lolote linaweza likatokea. Nilimwambia mtu mmoja, aliniona kama mtu wa ovyo kwa sababu nilikuwa sina hela na nilikuwa nakula kwa chakula cha kuomba, lakini neno la Bwana lilikuwepo ndani yangu. Nikamwambia yule mtu, kaka yako anateseka na ndugu zako, analia, nimwachie wadogo zenu. Shule zote anawasomesha yeye, na wewe unazaliwa nao. Wakikuomba daftari wewe unaongea, wakikuomba viatu vya shule unapiga kelele. Habari zako tunazo. Kama una viwanja vichache hapa mjini, utakuwa na kiwanja cha 10. Yule ndugu yako alihangaika na wewe, akahangaika na ndugu zako wote mpaka wa nyumba zile mbili zingine za huko. Leo hii bado anapanga. Wewe unajenga ghorofa ya pili, alafu mojawapo ya ghorofa ya pili unaijenga Masaki. Habari zako tunazo. Hongera kwa maendeleo, lakini pole kwa sababu umewanyima ndugu zako ada ya chuo. Lakini habari zako tunazo kwamba kwenye sherehe unatoa pesa kubwa sana ya michango. Habari zako tunazo ya kwamba unapigiwa makofi na unashangiliwa kwa sababu baa unanunua sana pombe na mbuzi. Habari zako tunazo. Hongera kwa maendeleo, kwa sababu tukija kwako tunakula tunashiba.